Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Muda mfupi baada ya kituo hiki kuripoti tukio la jaribio la watu kutaka kufanya wizi katika benki ya CRDB tawi la Kahama, jeshi la polisi mkoani Shinyanga limetolea ufafanuzi wa tukio hilo. Akizungumza kwa njia ya simu na Mohab TV, kaimu kamanda wa polisi mkoani Shinyanga Kennedy Mgani amesema mpaka sasa jeshi hilo linawashikilia watu 7 akiwemo meneja huduma kwa wateja wa benki hiyo kwa tuhuma za jaribio la kutaka kuchukua pesa kwa njia ya udanganyifu kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 300.
Tunashikilia watu 7 kwa tuhuma za wizi wa shilingi milioni 305, akiwemo meneja wa benki CRDB Kahama. Huyu meneja anahusika na huduma kwa wateja pamoja na watumishi wengine wa benki hiyo la CRDB Kahama. Tukio hilo lilitokea siku ya jana tarehe 4 mwezi wa 7 2024, ambapo watu wanne akiwemo mwanamke mmoja ambao hao wote ni wakazi wa Dar es Salaam walifika hapo kwenye benki ya CRDB wakiwa na gari ndogo aina ya IST na wakapaki hiyo gari hapo nje ya benki. Katika watu wanne, huyu mwanamke mmoja alishuka kutoka ndani ya gari akaacha wenzake ndani ya gari na akaenda moja kwa moja hadi kuonana na huyu meneja wa huduma kwa wateja katika tawi hilo, na baadaye meneja huyo alimkabidhi huyo binti au huyo mwanamke tunamsema kwa mhudumu wa benki ili aweze kupata huduma kama wateja wengine. Mteja huyo tunayemtaja ambaye ni mwanamke alihudumiwa kwa kupewa au kwa kutolewa katika akaunti aliyotaka anataka kutoa fedha. Keshi alikabidhiwa shilingi milioni 30, lakini vile vile pesa nyingine shilingi milioni 275 huyu mteja alitaka kuziweka kwenye akaunti mbili tofauti katika benki hiyo hiyo ya CRDB. Kwa hiyo wakati process hiyo inaendelea, jeshi la polisi lilikuwa limeshapata taarifa hizo na uwepo wa watu hao na taratibu za kuweza kukamilisha mtego ili kuwakamata zilifanyika, na hatimaye mida hiyo kama ambavyo mwandishi wa habari umeuliza, ukamataji ulifanyika ikiwa ni sambamba na kuweza kublock hizo fedha zisiendelee kwenda kwenye hizo akaunti ambazo huyu mwanamke alikuwa anataka azipeleke huko, ili hali wakati wenzake wako nje wanasubiria. Ukamataji ulifanyika ambapo hao watuhumiwa wote wanne wanaotoka Dar es Salaam waliweza kukamatwa, hao watatu waliokuwa wanamsubiri mwenzake ndani ya gari. Huyo mwanamke aliyekuwa ameingia ndani aweze kuchukua fedha alikamatwa akiwa na keki milioni 30 na hizo zingine alizokuwa anataka kuzihamisha kwenye akaunti zingine. Kwa hiyo uchunguzi unaendelea, na ndio maana tumewashikilia hadi na hao wahudumu wa benki ili kuweza kuona mtandao mzima jinsi gani walijipanga hadi kufikia hatua ya kutaka kutoa hela kwenye akaunti ya mtu pasipo na ridhaa ya mtu au kwa kutumia nyaraka au vitambulisho vya kugushi sambamba na sahihi.